Nipo na director mkubwa kutoka nchini Kenya, David Anguka kama sikosei. Kwanza hongera sana kukuja kwenye event kubwa kama hii.
Thank you.
Kwanza unajisikiaje na kitu gani ambacho umekiona kwa Watanzania na waigizaji hapa wa Tanzania?
Kitu ya kwanza kila mtu angalia connection, na hiyo connection naangalia njia ya ambayo tunaweza create market ya East Africa and kuweza kuona tu kitu ambayo inaleta mashariki ya East Africa pamoja, ilikuwa ni jambo zuri sana. Ndio maana hata mimi leo nikija hapa kwa nataka kuona more of talent. Ilikuwa na expect wasanii wengi sana niwaone hapa ili waweze kuunderstand hii collaboration, but nadhani ni the first time, the next mashariki tuweze kuona wasanii wote kwa ziki ni wasanii. Yeah.
Na pia ukaribu wako na Shifta upo vipi? Maana aliniambia kuna kipindi ulifanya naye kazi, na kazi gani ambayo, kazi ngapi ambazo ushafanya na Shifta?
Shifta ndio mtu wa kwanza kunipokea hapa Dar es Salaam, na ni mtu ambaye nampatia respect sana. Na apart from hiyo pia ni actor mzuri sana ambaye nimework naye. So ni mtu ambayo kuna kazi nilimpa ya nia na Shifta aliweza kunionyesha kuna urafiki na kuna biashara. Na wakati alikuja nilimleta Kenya kufanya nia, ilikuwa tu nia yake ilikuwa ni moja, Daudi, character umenipatia, nataka ku make sure kuwa nimeifanya kwa standard ya hali ya juu. So unaweza kuwa na rafiki lakini lazima muunderstand pia kuwa kuna kazi na kuna urafiki. So mimi aga nikimuita kazi yajua mazaa kuna kucheka, na alikuja hiyo character aliweza kuifanya kwa ni character ya Adrian, na aliperform vizuri sana. Nadhani hiyo show ilionyeshwa hapa Azam, na kila mtu alikuwa ana connect naye na hiyo world yake, na hiyo ndio nzuri ya kutengeneza story.
Azam. Na pia kukutana pia pamoja na Dr. Almas pia alionekana kwenye hiyo tamthilia ya Nia. Kuwakutanisha Dr. Almas pia pamoja na Shifta ilikuwa vipi?
So nilikuwa naangalia two characters ambayo nilikuwa nawatafuta, ambao mmoja ni mzee ambaye alikuwa ni baba wa hiyo familia, alafu nilikuwa natafuta pia character mwingine ambayo mtu ambaye anaweza keti babake Shifta. So kwa hiyo world nilivyofanya interview na Almasi na nikafanya audition pia na Shifta, nikaona hizi worlds mbili zina connect na kuwaleta Mombasa. I think wali connect na actors wengine, najua kwa ajili hiyo show ni ya actors kutoka Nairobi, Mombasa na hapa Dar es Salaam. So unapata wote watatu, wote actors wote kutoka hizi different cities waliweza kuconnect in a way, wote waliperform na nia moja, na I think ilifikia mahali mpaka mtu anyambia Mtanzania ni nani, ama tuache Mtanzania, nani anatoka Dar es Salaam, nani anatoka Mombasa, nani anatoka Nairobi, kwa ajili performance ndio iliwaleta pamoja na wakaweza kuperform.
Okay, shukrani sana.
Thank you brother. Thank you.